Du Msuva Lilepo Yanga sasa sifa. Yanga sasa inadaiwa ipo kwenye rada za mastaa winga Simon Msuva na Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudani ikitaka kuwashusha Jangwani ili kuongeza nguvu eneo la ushambuliaji ambapo wanatarajia kumkosa striker Fiston Mayele. Yanga licha ya kuwa katika mipango ya kuwasajili wachezaji hao, tayari imewashusha wachezaji watatu eneo la kusaidia ushambuliaji ambao ni winga Maxi Mpia, winga Skudu Makudubela na kiungo mshambuliaji Pacome. Nimezipata taarifa kutoka Yanga kuwa katika mazungumzo ya kuwasajili wachezaji hao wote wawili, Lilepo na Msuva ambaye kwa sasa ni mchezaji huru baada ya kumalizana na Al Qadsiah ya Saudi Arabia kutokana na uhakika kupata fedha za mauzo ya Mayele ambaye wapo katika hatua nzuri za kumpiga bei. Yanga hapo katika mipango ya kushusha wachezaji wawili wengine ambapo mmoja ni mchezaji mzawa na mwingine ni mshambuliaji wa kigeni, na tayari Makabi yupo katika mazungumzo mazuri na Yanga kwa ajili ya kumchomoa pale Al Hilal. Bado kwa sasa na mkataba kuendelea kuitumikia timu hiyo, lakini ambacho kipo ni kwamba Yanga na uhakika na pesa za Mayele watakaompiga bei, hivyo wapo tayari kuvunja mkataba au kumbeba kwa mkopo. Kuhusu Msuva pia, uongozi wa Yanga tayari umepeleka ofa na kama ataikubali basi anaweza kutoa tena Jangwani, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa Yanga, Ally Kamwe tayari aliweka wazi kuwa kuna usajili wa wachezaji wanne wapya watakaosajiliwa, watatu wakiwa kimataifa na mmoja mzawa, ambapo tayari wawili wa kimataifa walishatambulishwa ambao ni Pacome na Skudu Makudubela, jambo ambalo linaashiria bado kuna usajili wa wachezaji wengine wawili ambao wamesalia ili kukamilisha usajili wao ndani ya msimu huu.